Na filamu na mambo mengine, Chuchu tunamfahamu kwa shughuli gani binafsi?
Chuchu ni mfanyabiashara, yes, nauza nywele. Yes, nauza vitu mbalimbali na muda sio mrefu nitafungua sehemu ya makeup manini. Unajua sasa hivi watu wanapenda sana makeup, kwa hiyo nitafungua kwa ajili ya mashabiki wangu pia ili waweze kuja pale wananiona, tutatengenezana kucha, tutapambana pambana. Yes.
Kuna mentality hii ya kwamba mwanamke akifanikiwa lazima kuwe kuna sponsor wawezeshaji ambao ni wanaume. Hilo swala kwa upande wako unalichukuliaje?
Mimi ni fighter, mimi ni mhangaikaji sana. Mimi sio tegemezi, mimi ni mwanamke tofauti. Kwa hiyo kwenye hilo kundi nadhani mimi sipo.
Kwa hiyo unawaambia nini wale ambao wanahisi hivyo labda, au wanawake ambao pia wako hivyo, kwa sababu wapo mtaani?
Naweza kusema niwaambie tu kwamba kiufupi tunaweza tukiamua. Kwa hiyo mwanamke ukiamua unaweza, especially sasa hivi mwanamke unapewa kipaumbele sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu juhudi zako na kujituma. Kwa hiyo unaweza kuishi hata bila mwanamume.
2020.
Mingi ambao muonekani uko peke yako. Unaweza labda na mpenzi wako au Ray. Kwa nini inakuwa hivyo? Unakuwa unatoka tu peke yako labda.
Kama leo Ray ameniambia nimuombe samahani kwa sababu ana shoot, yuko location na mambo yenyewe ndo kama hayo unaona ya Swahili Flix. Kwa hiyo anajiandaa kwa sababu kazi itakuwa itoke kabla ya mwaka kuisha.
Lakini sehemu nyingi mnakuwa hamuonekani pamoja, yani sio leo tu, inakuwa matatizo, wewe na Ray hamuonekani pamoja.
No, tulikuwa tuonekane kwa sababu mtoto alikuwa ni mdogo, kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana kulea, kukaa na mtoto. Sasa hivi at least tunaweza kumwacha. Yes.
Watu pia mnawapa question mark, wewe na Ray mna mtoto mmoja. Ni Jaden, sijakosea. Ila hamkai pamoja, muishi pamoja. Ray anaishi kwako, wewe unaishi kwako. What's going on?
Hawa wanaongea na hakika wanachokiongea.
Yeah.
Mimi ningewashauri tu wafanye uchunguzi kwanza, alafu wao wanaongea vitu ambavyo vina ukweli. Yaani na hapa tu ushauri wa bure, siwezi kujibu hilo swali, na hapa tu ushauri wachunguze kwanza, alafu waongee kitu ambacho kipo cha kweli.
Kwa hiyo wewe na Ray sasa hivi mnakaa pamoja.
Sisemi yes or no, nachosema kwamba haya mambo ambayo wanayavumisha wao au wanasema wao wafanye uchunguzi kwanza, kwa sababu mimi sio mtu wa wanani sana, sijui niseme wa nini, I don't know hivyo.
Ukijaribu kuweka wazi sasa, ndo waambie kama wanasema.
Sidhani kama inawasaidia. Mimi nahisi wangetaka sana kazi, kwa sababu sisi tumemisi sana kuonekana kwenye game. Kwa hiyo wangehitaji sana mambo yetu ya kazi nini kuliko maisha yetu binafsi, kwa sababu iwe tunaishi iwe hatuishi ni maamuzi yetu, ni maisha yetu sisi ambayo sisi tumeamua kuishi.
Kwa nini wewe unakwepa maswali ya design kama hiyo, kuulizwa labda kuhusu wewe na Ray hivi, wewe na Ray vile, wewe unayakwepa sana?
Sipendi sana maisha yangu yawe wazi. Yaani sipendi sana hata kama ni msanii, lakini nataka iwe na mipaka, kwa sababu mimi ni mama pia mwenye watoto, hizi vitu vinaishi. Kwa sababu naweza kuna kugombana, kuna kupatana, naweza nikaongea, kesho mwanangu amekuwa mkubwa anaangalia interview anaona, unajua. Kwa hiyo sina maisha yao, siishi maisha hayo.
Kwa hiyo unataka maisha kama ya design gani? Kwa sababu wewe ni star.
Kama hayo ambayo naishi.
Kufuatiliwa ni lazima, watu kujua ni lazima, una inspire labda watu, labda ni aina gani ambayo maisha unayotaka?
Ndio maana nasema kama haya ambayo naishi, yani yanakuwa yana balance. Yaani maisha yangu kidogo na kazi zangu nyingi, kwa sababu mimi ni star lakini upande wa kazi zangu za movie, si ndio? Kwa hiyo lazima ujue sana kuhusu kazi zangu kuliko mambo yangu binafsi, kwa sababu kila binadamu anahitaji ubinafsi wake, unajua.
Watu wanasema Ray anakulinda na silaha, ana silaha mtaani, anatishia watu, yote atakaye mkatishia ambaye mtoto Hansi hana maisha.
Sidhani, mimi naisikia kwako hiyo. Yaani mpaka nimecheka. Sijui.
Kwa hiyo Ray hamiliki silaha sasa hivi.
Sijui.
Hizi basi ni stori ambazo zipo kwa mtaa wa Sinza. Mmoja unasema Ray ni mshikaji ambaye anamiliki silaha.
Okay, mimi
Mpenzi wake unaweza ukanyosha maelezo hapo.
sijui, siwezi kumuongelea. Unajua kuna hata kama ni baba mtoto wangu, lakini ana maisha yake, ana vitu vyake ambavyo mimi siwezi kumzungumzia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi siku mkimuona muulize hilo swali. Kama anayo hana, atawaonyesha vyote hapo.
Lakini uko tayari kulindwa kwa ulinzi kama huo ikiwa kama ni mpenzi wake?
Kwa nini? Kwa kuna Watanzania sisi tuna desturi ya kulindana hivyo.
Nauliza, uko tayari kulinda kwa ulinzi kama huo?
Nitaishi maisha ambayo katika nchi yangu anaruhusu. Siwezi kulindwa kwa sababu mimi sijafika mtu hivyo kulindwa mpaka na silaha. Sijafika bado. I don't know.
Ni kwa usalama wa penzi lako na penzi lake pia.
Hamna mtu akiamua kufanya lako unafanya. Hata ulindwe masaa 24. Yaani mtu akiamua kufanya kitu chake anafanya ndani ya dakika 5 au sekunde. Yes.
2020 ndio unafika sasa. Tuzungumzie habari za kazi. Tunakutegemea kuona kwenye tamthilia gani ama tukuone kwenye filamu gani mpya 2020?
Kuna tamthilia mpya ambayo itaonyeshwa Swahili Flix. Nitaitangaza rasmi. Kwa hiyo wategemee mazuri tu, kwa sababu ni tamthilia ambayo haijawahi kuonyeshwa sehemu yote na ni tamthilia ya kitofauti sana sana sana.